Bwana, mara baada ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, Yanga dhidi ya Fountain Gate na Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0, tunaweza tukasema Yanga sasa wamemfukuzisha kocha wa timu ya Fountain Gate Muya. Bwana, mara baada ya mtanange kumalizika, bwana, Fountain Gate hawakuchukua hata sekunde wala hawakutaka kabisa kupoteza muda. Bana, wametangaza kuvunja benchi lao la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Mohamed Muya. Bwana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Fountain Gate inazungumza kwamba Fountain Gate bwana wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba. Bwana, taarifa inasema, taarifa kwa umma, uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Bwana, klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila laheri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate tarehe 29 mwezi wa 12 2024, muda mchache mara baada ya klabu ya Fountain Gate kukubali kichapo cha goli 5-0 na kuifanya Yanga kuendelea kusalia ile nafasi ya pili. Bwana, mara baada ya mchezo huo kutamatika, ni kupitisha kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kuweza Yanga kuibuka na ushindi huo wa goli 5-0. Msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya matokeo haya ambayo tumeyashuhudia, matokeo ya kikatili ambayo yameifanya pia timu ya Fountain Gate kuweza kuvunja benchi lake la ufundi. Bwana, nikupitishe msimamo jinsi ulivyo kuhusiana na matokeo hayo ambayo yamesababisha klabu ya Fountain Gate kuweza kumfuta kazi Mohamed Muya, kocha wa Fountain Gate. Lakini pia tukishuhudia Fountain Gate wakijifunga miongoni mwa magoli matano kuna goli ambalo wameweza kujifunga, lakini pia tumeshuhudia Pacome Zouzoua akiendelea kuonyesha ubora wake kwenye mchezo huo akifunga magoli mawili, lakini akisababisha pia goli la tatu ambalo Fountain Gate wameweza kujifunga. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Pacome Zouzoua amekuwa na mchezo bora sana kwenye mechi ya hii leo dhidi ya Fountain Gate. Na kwenye mechi ya hii leo dhidi ya Fountain Gate bwana, Pacome Zouzoua ameibuka kuwa man of the match, yani mchezaji bora wa mechi, ameweza kuchukua tuzo hiyo. Sasa msimamo jinsi ulivyo mara baada ya mchezo huu kutamatika bwana, Simba wanaendelea kuongoza ligi wakiwa na point 40 na wakiwa wamecheza michezo 15, maanake wamemaliza mzunguko wa kwanza. Yanga pia wamemaliza mzunguko wao wa kwanza na unaweza kusema ni ushindi wa sikukuu ya mwaka mpya. Wanasalia nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 15.39. Azam FC nafasi ya tatu, michezo 16, wao wameshaanza mzunguko wa pili, point 36. Singida Black Stars nafasi ya 4 michezo 16.33. Tabora United nafasi ya 5 michezo 15.25. Fountain Gate ambao wamekubali kichapo cha goli 5-0, wana wao wanashika nafasi ya 6 michezo 16.20. Mashujaa nafasi ya 7 michezo 16.19. JKT Tanzania nafasi ya 8 michezo 16.19. Dodoma Jiji nafasi ya 9 michezo 16.19. KMC nafasi ya 10 michezo 16.19. Coastal Union ambayo leo wamekubali kichapo kutoka kwa KMC, wao wanashika nafasi ya 11 michezo 16.18. Namungo michezo 12 michezo 16 nafasi ya 12 wakiwa na point 17. Tanzania Prisons nafasi ya 13 michezo 16.14. Pamba Jiji nafasi ya 14 michezo 16.12. Kagera Sugar nafasi ya 15 michezo 15.11, wakati Ken Gold wao wakishika mkia nafasi ya 16 michezo 16.6. Yani wao ni 6-6. Nafasi ya 16 point 6 wamecheza michezo 16, ndio msimamo ambao unasalia hivyo mara baada ya mtanange hii leo. Maana KMC wametoa sare dhidi ya Coastal Union, sare ya goli 1-1, na sio kwamba KMC wameshinda, bali Coastal Union walichomoa ama walisawazisha dakika za mwishoni kupitia kwa Maulidi Juma kwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo msimamo unasalia Hivyo mara baada ya mchezo huo Yanga dhidi ya Fountain Gate kutamatika, lakini kubwa zaidi si Yanga kushinda magoli 5, lakini ni ushindi ambao umeifanya timu ya Fountain Gate kuweza kuvunja benchi lao la ufundi. Lakini kocha Sead Ramovic anaweka rekodi ya aina yake kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Tuliona mchezo wa kwanza dhidi ya Namungo aliibuka na ushindi wa goli 2, lakini mchezo uliofuata dhidi ya Mashujaa akaibuka na ushindi wa goli 4, lakini mchezo uliofuata dhidi ya Dodoma akaibuka na ushindi wa goli 4 tena, na mchezo huu ameibuka na ushindi wa goli 5. Kwa hiyo ukijumlisha hapo ni zaidi ya magoli 10 na kitu hivi ambayo Sead Ramovic ameweza kuyavuna kwenye mechi hizo ambazo ameiongoza klabu ya Yanga. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani pia kocha Sead Ramovic ni kama ameipatia sasa klabu ya Yanga, lakini pia ni kama Yanga wamerejea kwenye ile fomu ambayo pengine mashabiki wa Yanga walikuwa wakilia sana sana kuona yale matokeo ambayo yaliweza kutokea dhidi ya Tabora United walipokubali kichapo cha goli 3-1 dhidi ya Azam, lakini pia akapoteza kwenye mchezo ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Ni moja kati ya matokeo ambayo yaliwavuruga sana mashabiki wa Yanga, na wengi sasa baadhi ya mashabiki wakawa wanalia ni lini Yanga pengine itarudi kwenye fomu yake, lakini kwa sasa ni wanayanga wanachekelea kutokana na aina ya ushindi ambao wameendelea kupata chini ya kocha Sead Ramovic Mjerumani. Wanakuambia lile pila la gusa achia twende basi limekolea. Sasa kwenye nipita pia kwenye ukurasa wa msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, yeye amezungumza nini mara baada ya matokeo hayo? Bwana Ali Shabani Kamwe yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika alhamdulillah, mnara umerudi. Ndicho ambacho ameandika Ali Shabani Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada ya timu yake kuweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate. Lakini tumeona pia baadhi ya viongozi wakitoa kongole kwa Yanga, na tumeona baadhi ya mashabiki pia wakifurahishwa na kile ambacho Yanga ameweza kukifanya ama matokeo ambayo ameweza kuyapata hii leo. Ukitazama kwenye ile orodha ya wafungaji unaweza kuona sasa idadi ya wafungaji ndani ya klabu ya Yanga inaongezeka. Tumeona Clement Mzize akifunga goli lake la 6, lakini pia Pacome Zouzoua pia amefunga magoli 2, yeye pia anafikisha magoli 6. Prince Dube bado anasalia na magoli 5, leo hakuweza kuscore. Kwa hiyo unaweza kuona ile idadi ya wafungaji ndani ya klabu ya Yanga inaendelea kuongezeka. Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Prince Dube, Max Nzengeli pia. Kwa hiyo ni moja kati ya ushindani pia uliopo ndani ya klabu ya Yanga kwenye ile orodha ya wafungaji. Kwa hiyo unaweza kuona yoyote anaweza akafunga na yoyote pengine huenda likatokea pengine kuwa mchezaji mfungaji bora baada ya ligi kumalizika. Baka beki ana magoli 4, lakini toka mchezo dhidi ya Mashujaa bado hajaingia kambani. Kwa hiyo tusubiri pia na kuona nini ambacho kitatokea, lakini kubwa ni matokeo ambayo Yanga wameyapata, lakini pia uamuzi ambao umechukuliwa na Fountain Gate kuweza kufuta ama benchi lao la ufundi chini ya kocha Mohamed Muya ambaye amefutwa kazi mara baada ya matokeo hayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.